Sheikh wa wilaya, naomba utuongoze takbira wakati zoezi linamalizika.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Haqu la ilaha illa Allah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Mheshimiwa Mufti, naomba kwa ridhaa yako niyasome maneno ambayo yako mbele hapo. Jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti wa Thuraya Almarhubi limewekwa na Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Daktari Abubakar Zubeir bin Ali leo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2025. Takbir!
Allahu Akbar.
Basi turudi tukaketi. Mheshimiwa Ajibu, naomba uje hapa, tutapata picha kwa makundi baadaye. Mheshimiwa Ajibu ambaye mwenye Thuraya, naomba uje hapa, lakini na yule mheshimiwa aliyotoa kiwanja hichi kwa heshima yake, mzee wetu, naomba pia usogee hapa.
Alhaji Isa Byamungu.
Naomba Alhaji sogea hapa mara moja. Asante sana. Baada ya kupata,
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
asante sana Mheshimiwa Mufti, kabla hujaenda kuketi, sasa tunaingia saiti kule kwa ajili ya kukagua eneo.
Engineer, Ustadh Amani basi lakini amesahau.
Juu ya kapeti, juu ya kapeti Alex.
Sana naomba sasa tumeshika.
Hapa ni sehemu ya kutawadha, ila pa kuingilia msikitini patakuwa ni hapa mbele.
Jamani, inatosha. Wengine sasa tujiongee kule kwenye dua. Naomba kina mama wote tuinuke hapa, tunaelekea kwenye dua.
Hii ndio itakuwa main entrance.
Mheshimiwa Mufti akitoka hapa ni moja kwa moja tunaelekea kwenye dua, mazungumzo mengine tunakwenda kumalizia kule.
Unaingia hapa ndani, ukiingia kuna kama sehemu ya watu, alafu huku ndio msikiti mkubwa, huku sehemu ya kutawadha na sehemu ya maiti itakuwa huku.
Naomba wenye usafiri,
Sehemu ya ofisi ya kupokea wageni ipo hapa mbele. Karibu kwenye msikiti.
naomba tuende kwenye dua sasa. Kina mama tuinuke hapa, nadhani tunaelewana hapa.
Hii itakuwa main entrance ya msikiti tunaelekeza kibla, tunapoelekea huku ni kibla.
Kina mama wote tunakwenda kwenye dua.
Hii yote sehemu ya kuswali, hakuna chochote hapa zaidi ya kuswali.
Hapa pakubwa sana. Kubwa sana.
Chini watu 750, juu 750.
Ndio maana nikasema afadhali ungekuwa wilayani. Ni mkubwa sana.
Hii itakuwa na dome kubwa ambayo itashikwa na hizi nguzo nne.
Utakuwa na watu kwa sababu ya ile madrasa. Ile madrasa ile ndio itakayokuwa watu watakaokuwa wanaweza kuhuisha msikiti. Yaani hakuna jambo kubwa mlilofanya kama kuunganisha msikiti na madrasa. Kwa sababu hiyo sasa itapatikana watu watakaosoma, lakini na kuhuisha msikiti vile. Jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki nyote sana.
Na hapa ndo kwenye sehemu ya madrasa.
Aha, hapo hapo mbele. Yes. Kule.
Ile zile ni nyumba zile nne. Nyumba nne zile za maimamu na wasaidizi na
Zinazojengwa mashallah, zinakwenda mashallah.
na hii ndio sehemu ya madrasa na
Jambo zuri sana. Jambo zuri. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, ni muhimu sana watu kusoma dini na kusoma na elimu ya mazingira vile vile secular kwa ajili ya kubalance namna ya kwenda wakati tulionao wa ulimwengu sasa. Wallahi mimi nakupongeza kwa jambo zuri sana. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa naona ametia nguvu sana. Inshallah Mungu atafungua kila kitu kidogo kidogo. Haya ndio mambo natakiwa tuende nayo sasa hivi. Sio migogoro ya misikiti, kujenga misikiti mingine mipya, kutengeneza sera nzuri, mambo yawe kama haya. Naona hata nyumba zile zishakuwa ziko tayari kabla hata ya msikiti wenyewe. Alhamdulillah. Tunahamia hapa. Hapa sasa mkoa paangalie zaidi kwa macho mawili matakatifu. Wote wawili wa Ahmad Mas'ud.
Sasa ofisi inakuwaje kabla msikiti haujafunguliwa na madrasa na nini? Je, vikifunguliwa ofisi itakuwaje?
Wewe unapita.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.